Oya ni aje ni aje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni female rappers. Nataka tuone mbona hatuna marapa wengi madem kwa limelight. Kuwa rapper mdem ni hard sana cause number one, music ni expensive sana, na kama hauna do utapata producer ama mapromoter wanaitisha nini mechi ama mamanager wanataka tu mechi. Sijui kama unakumbuka ile story, kuna vida nilifanyanga kuhusu venye Wangeshi alikuwa anataka kuexpose the Kenyan Diddy. Kama hujaipitia, make sure umeipitia. Haya, number 2, hip hop sana sana ni male dominated cause mafans wa hip hop lazima waku associate na agenda fulani ili wakuwe mafans wako, kama vile tuna associate Wakadinali na ugangster, hata kama sio magangster in real life, lazima wasell hiyo agenda ili wapate hardcore fans. Lazima walk the talk. Walk it like I'm talking. Lazima walk the talk. A perfect example ni Big Yasa. Sijui kama unajua huyo rapper anaitwa Big Yasa. Ametoka kwa familia ya kipunk, but ili music isell inabidi ajifanye yeye ni gangster, ati anatokea hood ya Kibera, lakini kwao ni Karen. Unacheki, lazima usell agenda fulani ama urepresent hood fulani ama ujifanye gangster ndo music isell. Kwa madem pia lazima ujibrand kama bad girl kama unataka music yako isell. Ya, na pia lazima ujisexualize, hata vitu unavaa lazima zikuwe zina appeal. Anything for the music manze. Haya, most of the female rappers wa 254 wamefade. Wengine wao wamefade juu ya laziness, wengine ni circumstances. Ukicheki rapper kama Ecstatic, after Sony Music imemtenda ali give up na venye alikuwa na potential. Rapper kama Petra ni laziness. Huyo ni rapper angekuwa kwa malevel za international. Usisahau Petra amefanya ngoma hata na Vybz Kartel. Sijui shida ni gani, but I think alilalisha. But unaweza choka pia, Wakenya pia hawapeangi wasanii wenye ni legit attention. Unapata rapper kama Diana B anapata views mob kushinda rapper kama Shekina Karen. Unashangaa ni nini? Msee kama Diana B anatoa ngoma ya ufala ati bibi ya tajiri, inagonga maviews hata kushinda rapper mlegit kama Shekina Karen. Ya, unaweza give up ukiona hivyo. Mademu wenye naona wamekaa kwa scene fiti ni kina Wangeshi, Femi One. Kwanza big shout out to Femi One. Amekuanga kwa music scene for a minute. Kitu imefanya akakuwa relevant ni kusell music pekee bila maclout. Life yake imekuanga private. Juzi hata ndo nimecheki ameintroduce boy wake majuzi, but ni ile ya juujuu. But kupenya kwa rap kama mdem ni hard. Hata Femi alipenya time aliingia commercial, time akafanya mangoma kina Tipito, Utawezana, otherwise angebaki huko underground. Ukitaka kupenya kama rapper mdem, fanya commercial music kama kina Mandy, kina Shekina Karen, kina Sosuun. Sijui kama unajua Sosuun wa Kenrazy. Nimesema Kenrazy nikakumbuka line fulani ya Sewersydaa kwa ngoma inaitwa Mama Sita. Kuna ile inalisemanga, "Nitakuwa lazy nikioa Sosuun." Get it? Haya, anyway, rapper kama Beiti angepenya cause alikuwanga anafanya mixture ya rap na kuimba, but audience ya Kenya haitaki music complicated, hiyo ndiyo shida. But anyway, female rappers ndo upenye, maybe umix kurap na umix na commercial music, ama kama unataka kufanya pure rap, ucreate brand yako kama Bad Girl, though ita take time, inaweza jipa ama ikose. Yeah, cause hip hop lazima usell agenda fulani ndo wasee waikubali. Anyways, ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.